Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Prophet Baraka Malachi kutoka katika huduma ya Waabudu Halisi Family of True Worshippers. Tupo hapa Morogoro na huduma yetu iko mtaa wa Misufini, nyuma na chuo kikuu cha SUA Main Campus. Siku ya leo ninatamani kushirikishe neno ambalo ni ujumbe ambao nimepewa kwa ajili ya mwaka huu 2023. Ni neno ambalo Bwana amesema kwa ajili ya huduma ya Family of True Worshippers, amesema na sisi, na ni neno ambalo nataka nikushirikishe na wewe pia, na utapata kitu cha kutembea nacho na kumuona Mungu katika mwaka huu 2023. Neno letu linatoka katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24, ambalo linasema yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Mwaka wa 2023 ni mwaka wa kuona uaminifu wa Mungu katika maisha yetu. Mpendwa ambaye unanisikiliza, ninazo habari njema sana kukwambia kwamba mwaka huu ni mwaka ambao tutauona uaminifu wa Mungu katika maisha yetu. Neno linasema yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Ni kitu gani ambacho unatamani muone Bwana akifanya katika maisha yako? Mfahamu ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Na huu mwaka ambao ni mwaka wa wewe kuona uaminifu wa Mungu, ni mwaka ambao Mungu anakwenda kufanya. Kumbuka kwamba hakuna kitu kinaweza kikazuia Mungu asiwe mwaminifu katika maisha yako. Hakuna jaribu ambalo linaweza likazuia Mungu asiwe mwaminifu au asionyeshe uaminifu wake. Biblia inatuambia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 anasema, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribio kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Anasema Mungu ni mwaminifu, hata waacha mjaribio kupita muwezavyo. Ndugu yangu, kitu gani kinaukatisha tamaa? Kitu gani kinakufanya uone kama vile Mungu amekuacha? Yesu alisema sitawaacha yatima, naja kwenu. Akasema niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Hakuna siku hata moja Mungu ameahidi kwamba atatuacha. Waibrania sura ya 13, Waibrania sura ya 13, Waibrania sura ya 13 na mstari wa 5 anasema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Mpendwa wangu ambaye unanisikiliza, ninazo habari njema. Mungu hawezi kukupungukia. Mungu hawezi kukuacha. Huu ni mwaka ambao Mungu anataka audhihirishe uaminifu wake kwa watoto wake. Audhihirishe uaminifu wake katika nchi yetu ya Tanzania. Audhihirishe uaminifu wake katika maisha yetu. Acha kukata tamaa, acha kuvunjika moyo, acha kuona kama vile Mungu yuko mbali. Hapana, amenipa hili neno ili wewe ambaye ulikuwa umeanza kudhoofika. Kumbuka kwamba kati ya kitu kinakufanya umwamini Mungu zaidi ni kujua kwamba Mungu ni mwaminifu. Je, changamoto yako ikufanya uone Mungu amebadilika? Biblia inasema kwamba hata vitu vyote vikibadilika, Mungu hawezi kubadilika. Na kama yeye ni mwaminifu, aliyekuita uingie katika wokovu, aliyekuita uingie katika utumishi. Wakati mwingine labda umemtumikia Mungu, unaona mambo yanakuwa magumu, unaona kama vile kuna uzito, kuna vizuizi. Hivyo vizuizi havipo kuzuia Mungu asitende. Hivyo vizuizi havipo kukuzuia safari yako, ila vipo ili kukufanya wewe uone uaminifu wa Mungu kwa namna kubwa zaidi na kwa namna pana zaidi. Yeye aliyekuita ni mwaminifu. Usiangalie wanadamu, usiangalie mapito unayoyapitia, muangalie Mungu aliyekuita. Yeye aliyeanzisha kazi njema ndani ya maisha yako ataikamilisha. Aliyeanzisha safari ataitimiza. Kumbuka kwamba haufanyi kitu kwa ajili yako, hauishi maisha kwa ajili yako. Mungu anachokutendea sio tu kwa ajili yako, ila ni kwa ajili ya utukufu wake. Yesu akamwambia Martha na Mariamu wakati ule wamemwambia kwamba Lazaro ni mgonjwa, akasema ugonjwa huu sio wa mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu apate kutukuzwa katika huu. Hilo jambo unalolipitia mwisho wake litaleta utukufu wa Mungu. Hiyo historia yako ambayo inaonekana haieleweki, mwisho hiyo historia ndio utakuwa ukiwasimulia watu wanamuona Mungu. Utakuwa ukiwasimulia watu wanasema I say, I say, I say, kwa sababu kila mtu atauona uaminifu wa Mungu. Ukisoma Zaburi sura ya 89, wakati Bwana anazungumza na Daudi, Zaburi sura ya 89, Zaburi sura ya 89 ukianzia mstari wa 24, anasema uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Hapa ni wakati Mungu anazungumza na Daudi, anamwambia hivi, uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo. Maanake mwaka huu 2023 uaminifu wa Mungu na fadhili za Mungu zitakuwa pamoja na wewe. Fahamu ndani ya moyo wako kwamba Mungu ni mwaminifu. Amini ndani ya moyo wako kwamba Mungu ni mwaminifu, hawezi akakuacha, hawezi akakupungukia. Zaburi ya 89 mstari wa 34 na 35 anasema hivi, tuanze wa 33, anasema lakini fadhili zangu sitamuondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo. Mimi sitaliarifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Mungu anapozungumza neno hawezi akalibadilisha, na anasema kwamba hatafanya uaminifu wake kuwa uongo. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu anapokuahidi neno kwamba atafanya, Mungu anapokuita na akakuahidi kwamba kuna kitu atafanya, ameahidi kukuponya, ameahidi kukubariki, ameahidi kukuonekania, hawezi akaruhusu uaminifu wake uwe uongo. Mungu hana kivuli cha kugeuka geuka. Kusoma Yakobo hii sura ya kwanza, kusoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18, mstari wa 17 anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu kushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Mungu hana kivuli cha kugeuka geuka. Mungu habadiliki badiliki. Amesema sitalibadili neno lilotoka midomoni mwangu. Yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Waibrania sura ya 10 mstari wa 23. Waibrania sura ya 10, Waibrania sura ya 10 mstari wa 23 anasema na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Mpendwa, Mungu aliyekupa ahadi ni mwaminifu, hawezi akabadilika. Ameahidi atafanya, ni kweli atafanya. Acha kuangalia mapito, hebu muangalie Mungu. Muangalie Yesu Kristo, anaitwa shahidi aliye mwaminifu. Mwaka huu 2023 ni mwaka ambao Mungu anataka adhihirishe uaminifu wake katika maisha ya watoto wake. Watu wengi wamekuona kama vile hauna Mungu. Watu wengi wamekucheka, lakini nakuhakikishia mwaka huu Mungu anataka audhihirishe uaminifu wake katika maisha yako. Haijalishi kulikuwa kuna shetani gani, kulikuwa kuna adui, kulikuwa kuna vita gani ilikuwa inazuia usione uaminifu wa Mungu. Huu mwaka Mungu anashuka. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, labda tuangalie hili neno. Tuangalie hili neno, kuna kitu Bwana atazungumza na wewe. Kuna kitu Bwana atazungumza na wewe. Ufunuo sura ya 19, Ufunuo sura ya 19 mstari wa 11 anasema hivi: kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Hey, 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 hey. Haleluya. Anasema hivi, jina lake anaitwa Mwaminifu na wa Kweli, alafu kwa haki anahukumu na kufanya vita. Maana yake kila wakati Mungu anapotaka tuone uaminifu wake, anakuwa yuko tayari kupigana vita yoyote ile inayozuia watoto wake wasione uaminifu wake. Kumbuka hapa anasema kwamba aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Kwa hiyo Mungu anapojitambulisha kwenye maisha yako kama mwaminifu, maana yake yuko tayari kukupigania vita zote ambazo zinazuia usione uaminifu wa Mungu. Kama kuna mtu amekuwa kikwazo, anazuia usione uaminifu wa Mungu, na kuhakikishia kwamba Mungu atashughulika na huyo mtu. Hii ndio sababu Farao alipokuwa anazuia wana wa Israeli wasione uaminifu wa Mungu, Mungu hakumwacha. Mungu alishughulika na Farao mpaka akawaachia wana wa Israeli wakaondoka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa ameshaahidi kwamba baada ya miaka 400 wana wa Israeli wanaondoka kwenye utumwa. Na Biblia inasema yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Lakini ule wakati miaka 400 imeshafika, wana wa Israeli wanatakiwa waondoke kwenye utumwa. Farao akasimama akaanza kuzuia wana wa Israeli wasiondoke. Mungu amemtuma Musa akawaambia wana wa Israeli watoke, Farao anazuia wasitoke. Mungu amemtuma mtumishi wake akamwambia Farao, waachie watoto wa Mungu, achie watumishi wa Mungu waende wakaniabudu, waende wakanitolee dhabihu. Farao akasema siwaruhusu. Mungu akapiga pigo la kwanza, Farao akasema siwaruhusu. Akapiga pigo la pili, Farao akasema siwaruhusu. Lilipofika pigo la 10 la mzaliwa wa kwanza, Farao hakuwa na uwezo tena wa kuwazuia wana wa Israeli wasiondoke. Kwa sababu Mungu anapotaka Tuone uaminifu wake. Haijalishi ni Goliati amesimama, haijalishi ni Farao amesimama, Mungu atapigana ile vita ili wewe mwisho useme Mungu ni mwaminifu. Unafikiri leo kuna watu wangapi ambao wameshindwa kuona uaminifu wa Mungu na wanafikiri ni kwa sababu Mungu hajawatendea? Kumbe ni kwa sababu adui amezuia muujiza wao. Ukisoma habari za Danieli, ile Danieli sura ya 10, Biblia inasema kwamba Danieli alipoomba maombi, Mungu alimjibu. Lakini Danieli alikuja kupata majibu ya maombi yake baada ya siku 21. Mungu alimjibu Danieli siku ya kwanza, lakini Danieli alipata majibu ya maombi yake baada ya siku 20. Kwa akaja kupokea majibu siku ya 21. Na zile siku zote 20 malaika aliyekuwa ametumwa alete majibu kwa Danieli alikuwa amekutana na upinzani katika ulimwengu wa roho. Kuna majeshi ya pepo ambaye alikuwa yanamzuia asipitie majibu ya Danieli. Mungu akamtuma Mikaeli. Mikaeli akaenda akapigana ile vita ili Danieli asije akafikiri Mungu sio mwaminifu. Kuna watu wangapi leo mmeshamwomba Mungu na hujapata majibu yako? Na umefika point unafikiri labda Mungu huwa ajibu maombi. Mpendwa, hebu nisikilize vizuri. Mungu huwa anajibu maombi. Amesema niite nami nitakuitikia. Hajasema tu niite alafu basi. Tunapoenda kanisani kwenye maombi au wewe unapoamua kuwa mtu wa maombi, usifanye maombi kwa kujifurahisha. Usifanye maombi tu ili kujifariji kwamba umeomba alafu baada ya hapo Ukitaka upime kiwango chako cha maombi, kipime kwa kuangalia majibu unayoyapata kila unapoomba. Kwa kila unapoenda mbele za Mungu kuomba, nenda ukijua kwamba nimeenda kupata majibu. Ndicho anachosema kwenye Isaya sura 65. Le sovradosh kabrante sovradia. Ebakatoska labashata bakatala bakatoska librande katoska. Makala dia vande lebosa. Isaya sura 65 mstari wa 24 anasema hivi: na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Anasema kabla hawajaomba nitajibu. Kabla hawajaomba. Maana yake ule wakati tuko unajiandaa kwamba nataka niende kwenye ibada ya maombi, nataka kesho niwe na maombi ya siku 3. Ule wakati unajiandaa kuomba, kabla haujaomba Mungu amesema atajibu. Kwa nini? Mungu ni Mungu anayejibu. Akamuuliza Yeremia, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu nisiloliweza? Acha kufika point unaona kama vile Mungu, mbona niliomba tangu mwaka jana, sijui na miaka mingapi naombea hili jambo. Ukiona kuna jambo naliombea na upati majibu, labda wewe haujamwamini Mungu na kuona. Acha kuombea jambo unarudiaga kila siku, unaambia Mungu nipe hiki, Mungu nipe hiki. Kama umeshamwomba Mungu, anza kushukuru. Anasema kwenye Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, msihangaike, msiteseke, msiwe na wasiwasi, msiwe na mahangaiko, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusali pamoja na kushukuru. Kwa kama kuna jambo umeshamwomba Mungu, sasa hivi anza kushukuru, kwa sababu yeye aliyesema anajibu maombi ni mwaminifu. Hakuna shetani wa kuzuia majibu yako. Hakuna Farao wa kukuzuia usiondoke Misri. Ukifika wakati wa wewe kutoka Misri, na huo wakati umeshafika. 2023 ni wakati wako wa wewe kuondoka kwenye kila vifungo vya utumwa wa Misri. Ni wakati wako wa kuondoka kwenye kila kilichokuwa kinakutumikisha katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana Mungu mwaka huu anajitambulisha kama mwaminifu, kwa sababu anataka afanye vita. Ni miungu ilikuwa imekukamata, mwaka huu itakuachia. Ni magonjwa yalikuwa yamekukamata, mwaka huu yatakuachia katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Bwana amejibu maombi yako. Bwana ameshuka kufanya vita. Watu wamemtafsiri Mungu vibaya muda mrefu, inatosha. Mwaka huu Mungu anataka kila anayekujua aseme Mungu wako ni mwaminifu. Anataka mwaka huu kila jirani yako aseme, Mungu unayemtumikia ni Mungu aliye hai, ni Mungu ambaye ni mwaminifu, ni Mungu ambaye ni Mungu wa kweli. Ndugu yangu nisikilize, Mungu anapokutendea hatendi tu kwa ajili yako, anatenda hata na kwa ajili ya wale wanaokuzunguka. Ukisoma Danieli sura ya 6, Danieli sura ya 6, naona Bwana anazungumza na mtu fulani. Pokea hili neno katika jina la Yesu. Ukisoma Danieli samani sura ya 3, Danieli sura ya 3, baada ya Mungu kuwaokoa Shadrach, Meshach na Abednego, utaona Danieli sura ya 3 mstari 28, Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliolitumainia neno, waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawafukuza Shadrach, Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli. Ndugu yangu, Mungu wakati anamuokoa Shadrach, Meshach na Abednego, Nebukadreza aliyekuwa amewaandalia moto, aliyekuwa anasema tuone kama kuna Mungu atakayewaokoa, ndiye aliyekuwa wa kwanza kusema ahimidiwe Mungu. Hivi unaelewa? Yule aliyekuwa anakusema vibaya, aliyekuwa anakucheka ukienda kanisani, ndiye anakuwa wa kwanza kusema ahimidiwe Mungu wa fulani, ahimidiwe Mungu wa Prophet Baraka Malachi. Haleluya, haleluya. Mpendwa, kuna ushuhuda unakwenda kutokea katika maisha yako. Watu wamekucheka, imetosha. Mwaka huu 2023 watu watamuhimidi Mungu wako. Watu watamsifu Mungu wako. Haijalishi wanajua kusifu au hawajui, watamsifu tu. Haijalishi wanajua kushukuru au hawajui. Kuna kitu Mungu akitenda kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu alisema hivi, hawa watu wakinyamaza hata mawe yatapiga kelele. Kuna vitu Mungu akitenda, hata watu wakisema wakatae kukubali kwamba ni Mungu ametenda, mimi nakwambia hivi, hata mawe itakubali, hata miti itakubali, hata nyumba yako itakubali kwamba Mungu ametenda, Mungu amekupigania. Kwa hiyo Mungu anapoanza kuonyesha uaminifu wake, anataka wewe uone uaminifu wake. Mume wako auone, mke wako auone, watoto wako auone. Hivi unajua watoto kuna wakati wanakuwa wanakuangalia wanasema, lakini mama, si unaenda kanisani kila siku? Mbona hii ngoma imekataa kubadilika? Mwaka huu ni ule mwaka ambao hatutaongea sana. Hatutaanza kujielezea sana kwa watu, jamani mimi nimeokoka, jamani mimi namtumikia Mungu. Mwaka huu sihitaji kujitambulisha sana mimi kwamba mimi ni prophet. Kuna vitu Mungu atafanya, utasema I say huyu jamaa ni mtumishi wa Mungu. Kina Shadrach, Meshach na Abednego hawakuhitaji kuongea maneno mengi kwamba mfalme, sisi tunamtumikia Mungu. Mfalme, walikaa tu kimya wakasema okay, weka moto alafu tutaona. Wakati Elia, wale manabii wa Baali wamejitapa sana, Elia akasema hivi, wekeni sadaka hapo, alafu Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye atakayekuwa Mungu. Moto uliposhuka, Elia hakuambia, wao wenyewe wakaanza kusema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Maanake kuna kitu Mungu aga anatenda ili ijulikane kwamba yeye peke yake ndiye Mungu, kwamba yeye peke yake ndiye Mungu mwaminifu. Mpendwa, hakuna Mungu mwaminifu isipokuwa ni Mungu mmoja tu, ambaye ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Huwa akisema anatenda. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12 anasema hivi, ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Isaya 55 mstari wa 11 anasema hivi, kama mvua inavyonyesha na theluji, wala hairudi huko, ila inazalisha nchi na inampa mtu alaye chakula na mtu apandaye, ndivyo litakavyokuwa neno langu, halitanirudia bure. Mpendwa, kama Mungu amesema utapata mtoto, haijalishi umezeeka kama Sara, utampata tu. Kama Mungu amesema utajenga nyumba, haijalishi unaona kama siku zinaenda, lazima utajenga tu. Kama Mungu amesema utakuwa na kampuni yako, amesema utakuwa na biashara yako, haijalishi unaona kama vile mazingira yote kama yaeleweki, akisema atafanya, atafanya, kwa sababu analiangalia neno apate kulitimiza. Wakati wewe unaona maisha yanaendelea, Mungu naye anaangalia neno alilosema juu ya maisha yako. Aliyeahidi ni mwaminifu. Tumalizie na hii Warumi sura ya 4, mandarabashatarabakoria sa. Warumi sura ya 4, Warumi sura ya 4 mstari wa 18, habari za Ibrahimu. Tuanze mstari wa 17. Anasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Mungu aga anataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Anataja yale mambo ambayo hayajatokea kama vile hayajatokea, kama vile yameshatokea. Kwa wakati wewe unaumwa, Mungu asemi unaumwa, Mungu anasema wewe umepona. Anayazungumza yale yasiyokuwako kama vile yameshatokea tayari. Wakati kuna giza, Mungu anasema tayari nuru ipo. Wakati wewe uko kwenye wakati mgumu, acha kusema maisha yangu ni magumu, anza kusema nimefanikiwa. Anza kusema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa sababu hiyo ndio lugha ya Mungu, anayazungumza yale yasiyokuwepo kama vile yameshatokea. Kwa hiyo hiyo imani yako ikijengwa kwenye uaminifu wa Mungu, utaanza kuyazungumza yasiyokuwepo kama vile yamekuwepo. Kwa unazungumza una pesa hata kama bado haujawa nazo. Unazungumza kwamba una mafanikio hata kama bado hayajaonekana hivi katika mwili, kwa sababu kinywa chako kimebeba hatima yako. Maisha yako yako ndani ya kinywa chako. Ukizungumza sawasawa na neno la Mungu, Mungu analiangalia neno unalolizungumza lipate kutokea. Mungu analiangalia neno, na Mungu kwa sababu ni mwaminifu, na mwaka huu anataka tuone uaminifu wake, lazima atafanya. Wakorinto wa pili sura ya kwanza, Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 18 anasema hivi, lakini kama Mungu alivyo mwaminifu, neno letu kwenu si ndio na sio. Kwa maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye ni ndio. Paulo anasema hivi, Mungu alivyo mwaminifu, hana ndio na hapana. Mungu ni Mungu wa ndio. Uaminifu wa Mungu unamfanya kila alichokisema kiwe ndio. Mungu anaga ndio na hapana. Mungu hana kivuli cha kugeuka geuka, habadiliki badiliki. Yeye ana ndio juu ya maisha yako. Ninakukaribisha kuingia katika mwaka wa 2023. Kumbuka kwamba maisha, Yesu alisema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo hatuishi kwa sababu tu tumeingia mwaka mpya. Mwaka huu tunaishi kupitia neno. Paulo anasema kwamba ndani yake yeye tunaishi. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 28. Ndani yake tunaishi, tunakwenda na tunakuwa na uhai wetu. Na yeye ni nani? Yeye ni neno. Kwa hiyo sisi tunaishi ndani ya neno. Kwa hiyo maisha yetu ya mwaka huu 2023 yanaamliwa na neno. Na mimi nakukaribisha katika huu mwaka kupitia neno la Mungu. Huenda ulikuwa umeshaanza mwaka lakini bado hujapata tafsiri ya huu mwaka. Hili neno nalokupa ndio limebeba maisha yako. Ishi ndani ya hili neno. Biblia inasema ndani yake tunaishi. Ishi ndani ya hili neno. Unaishi ndani ya neno lipi? Mwaka wa kuona uaminifu wa Mungu. Mungu ni mwaminifu. Kila alichosema kwenye maisha yako kitakuwa ndio. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amenisikiliza, ambaye amefuatilia neno hili la kinabii kwa ajili ya mwaka 2023. Baba, umesema kwamba ni mwaka tutaona uaminifu wako kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa watumishi wako uliowaita. Umesema wewe uliyewaita ni mwaminifu nawe utafanya. Lakini pia umesema juu ya wale watu ambao umewapa ahadi. Kuna watu umewapa ahadi, umesema wewe uliyeahidi ni mwaminifu nawe utafanya. Kwa wale wote ambao umewapa ahadi, mwaka huu wataona uaminifu wako. Wale wote ambao umewaita kwenye utumishi, mwaka huu pia wataona uaminifu wako. Na wale wote ambao pia Bwana wameingia katika mwaka 2023 na kuna vita wanaziona kwenye maisha yao, unakwenda kuwapigania hizo vita ili na wao pia wapate kuona uaminifu wako Bwana. Na wale wote ambao Mungu kila siku wanakuabudu mchana na usiku, oh Bwana, wanakwenda kuona uaminifu wako. Nami nakushukuru Mungu kwa ajili ya hili neno, ni neno jema kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili hata ya nchi yetu ya Tanzania. Tunakwenda kuona uaminifu wako. Baba, nakushukuru kwa sababu unatenda. Wewe ni mwaminifu uliyetuita, nawe utafanya. Namuona Mungu akifanya kwenye maisha yako. Namuona akifanya kwenye ndoa yako. Namuona akifanya kwenye kazi yako. Yes, naona Mungu anafanya. Unakwenda kupandishwa cheo, unakwenda kupata kazi nzuri, unakwenda kupata mtoto mwingine. Bwana naona akifanya katika maisha yako, kwa watoto wako. Naona akifanya kwenye huduma yako. Oh, yeye aliyekuita ni mwaminifu. Usikate tamaa. Haijalishi ulikuwa kwenye jaribu. Amesema hata kuacha ujaribiwe kupita uwezavyo. Yeye ni mwaminifu, anafanya mlango wa kutokea. Ni mwaka huu Mungu anakufanyia mlango wa kutokea. Ninaziona baraka za Bwana juu yako. Nami naachilia baraka za Bwana katika maisha yako. Sawa sana hili neno ambalo Bwana amesema na mimi na amenipa kusema na wewe na kusema na nchi yetu ya Tanzania kwamba tutauona uaminifu wa Bwana katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Mungu akubariki wewe ambaye umenisikiliza. Karibu katika ibada zetu Family of True Worshippers. Tupo Morogoro, mtaa wa Misufini, nyuma ya chuo kikuu cha SUA, na utapata mafundisho kama haya na utaendelea kuona uaminifu wa Mungu katika maisha yako. Mungu akubariki.